Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Siku ya leo tunazungumza kuhusu matibabu ya ugonjwa wa tetanus ambao pia unafahamika kwa Kiswahili pepopunda. Sasa kabla sijazungumza kuhusu matibabu yake, ningependa angalau nikwambie kidogo kuhusu ugonjwa huu. Sasa watu wengi huwa wanadhani kwamba ukichomwa na msumari wenye kutu ndio unapata tetanus. Lakini ukweli ni kwamba kidonda chochote kile, iwe umejikata kwa kisu, umeungua au umeng'atwa na mdudu tukapata kidonda, ni wadudu wanaweza wakaingilia hapo na ukapata tetanus. Bakteria anayesababisha ugonjwa wa tetanus anaitwa Clostridium tetani, ambaye anaingia mwilini mwako na akishaingia pale ndani anaongezeka na kutengeneza sumu ambayo inaweza kuharibu mfumo wako wa fahamu. Sasa Clostridium tetani anapatikana kwenye udongo katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni hatari, na ndio maana ukipata kidonda tunasema ukapate chanjo. Watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata pepopunda ni wale ambao hawajapata chanjo, na ukweli ni kwamba wanaume wengi hatujapata chanjo kulinganisha na wanawake. Wanawake wanapata wakati kipindi kile wanapokuwa na ujauzito, kwa hiyo sisi tunakuwa ni kwenye hatari zaidi kupata ugonjwa huu. Lakini pia mtu mwingine ambaye anakuwa kwenye hatari zaidi ni yule ambaye kidonda chake ni kichafu, hasa ambacho kimeoza, hao wanakuwa kwenye hatari zaidi. Ukishapata huu ugonjwa, misuli yako inaanza kukaza kuanzia kwenye taya na shingo. Zinakaza kiasi kwamba hauwezi hata kufungua mdomo wakati mwingine. Unashindwa kabisa kumeza, wakati mwingine shingo zinakaza na kukakamaa misuli yake. Matatizo mengine kwa mfano kuvunjika mifupa, kushindwa kupumua na kushindwa kwa viungo mbalimbali vya mwili kufanya kazi vinaweza zikaanza baadaye na hatimaye mtu akapata kifo kama hatatibiwa. Ukija kwetu sisi, mara nyingi jambo la kwanza ambalo tutakalolifanya ni kusafisha kile kidonda ulichonacho na kisafisha vizuri. Wewe kama uko nyumbani unaweza kukisafisha kwa maji na sabuni vizuri kabisa kwa angalau dakika 10. Baada ya hapo tunakupatia dawa ya kusaidia kusawazisha ile sumu ambayo iko mwilini. Pia tunakupatia dawa za antibiotiki kama metronidazole au amoxicillin ili zisaidie kuondoa wale bakteria ambao wako mwilini ambao wanatengeneza hiyo sumu. Lakini pia tunaweza kupatia dawa kama vile diazepam ili kupunguza ule mkakamao wa misuli, dawa kama phenobarbital, chlorpromazine, zote hizi zinasaidia kuongeza ufanisi wa hizi dawa. Kwa kweli ni kwamba kwa kipindi hichi tunakuwa tunakusaidia kukutegemeza ili angalau uweze kupona. Na baada ya kusema hayo, mpaka wakati mwingine, hii ni WikiElimu. Subscribe.